Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Diamond kaamua kuwatoa leo familia yake. Familia yani familia yake jamani, sio ukoo wake.
Sio ukoo.
Familia yake.
Yaani
yeye ndo baba mwenye mji, Mama mwenye mji, yani baba mama na watoto Wawili tu.
yeye na mke wake na watoto. Na watoto. Yeah. Wametoka wako wanne.
Wanne tu manake si baba mama wawili basi.
na watoto Wameamua kutoka bana.
Wameamua kutoka kwenda nje ya mji. Kwenda
Kidogo kuonyeshwa baadhi ya vitu vingine.
So tunakuwekea video sasa hivi tu tuongee kidogo mawili matatu. Bwana Tiffah anaonekana ametolewa nje ya mji, Ametolewa nje ya mji kidogo kwenda kushangaa shangaa mazingira mengine, sio kila siku kuona tu magorofa, kila siku kuona mapipa, kila siku kuona magari ya kifahari, nini, kuona watu wanapendeza.
Ni mjini, unaona tu watu wanapendeza,
So twende kidogo nje ya mji ukatazame. Sasa alipofika huko anakutana na mbuzi, Tiffah anashangaa.
Anashangaa mbuzi.
Nila ndio wanashangaa mbuzi.
Wanashangaa mbuzi
maskini. Watoto hawajawahi kuona mbuzi.
Ndugu yangu haya maisha kumbe ni hatari. Yaani unaweza kuwa watu sio nahisi ni nini,
lakini pale Pretoria nadhani South Africa kule mbuzi kweli
mbuzi hazipo pale. Pale unakamatwa, unachafuza mazingira. Mbuzi za nini? Weka huko.
Kwa maana yake watoto hata mbuzi walikuwa wanaona kwenye video tu.
Yaani wanaziona kwenye video, hata hawajawahi kuziona, wanaona tu masimba, manini. Wanyama unajua ukiwa unaangalia picha za nani, hata nani ya wanyama, television ya wanyama hawaonyeshagi mbuzi na ng'ombe.
Hata pia hao waga wanaenda kule
kutalii live ya.
Lakini hawajawahi kuonana na ng'ombe.
kuonana na mbuzi Alafu sasa wanashangaa. Diamond anasemaje? Cheki mwali wangu anashangaa mbuzi. Ni Monde anampenda mtoto huyu. Au ndo ameenda location?
Labda. Huwezi kujua.
Unaweza kuwa watu wameenda location kwenye ngoma yao staki. Sasa mtoto anashangaa mbuzi jamani. Watu wengine wanakula bata.
Anasemaje Emedi? Hajawahi kula mboga za majani toka amezaliwa.
Toka amezaliwa.
Kitu chochote cha kijani. Kitu chochote chakula chochote cha kijani.
Yeye hajawahi kula.
Yaani chakula chochote ambacho unajua ni cha kijani hajawahi kula.
Emedi ana mambo sana.
Emedi, hiyo ni Emedi PhD.
Nimsikia bana.
Hajawahi kula kitunguu.
Na
anasema kitunguu akiona anaona kama mafinyo kwenye mboga. Kwa anasema yeye kitunguu.
Kuna mtu bana moja alikuja aka comment pale, ilikuwa si ni Kuku Swema. Akaja akasema hivi, Hemedi kweli nikimuuliza hata ana kidemu chake sasa, yani cha zamani ambayo kama unasoma sekondari. Hata kweli Hemedi unasema hivyo, hata nikimuuliza fulani kweli unamaanisha? Unamaanisha kweli kipindi kitu tuko sasa ilitaja shule gani kipindi wanasoma? Haujawahi kula kabisa, naye akaja kudhibitisha hujawahi kula mboga za majani wewe. Nikasema sawa, unajua na potelea mbali shule ulosoma. Kwa maana yake anadanganya. Kwa advance si advance kule boarding malage mwangu wanakula watu mchicha nini. Kwa hiyo yeye alikuwa hajawahi kula mboga za toka amezaliwa.
Wewe mwenyewe alishangaa.
Alishangaa, alishtuka kwanza. Kweli?
Tumesemaje?
Sijawahi kula mboga
kitu chochote cha kijani. Yaani kitu chochote cha kijani, sio mboga za majani.
Yani,
kitu chochote cha kijani. Manake hajawahi kula nini? Hajawahi kula hoho. Hajawahi kula mboga za majani zote Kwa sababu zote ni za kijani.
zote, jumla.
So hajawahi kula mboga za kijani.
Vitunguu wala hatumii.
Vitunguu anasema akiona vitunguu kwenye mboga anaona ni mafinyo, maminyo. Mafinyo yale yani.
Au ni baadhi ya watoto ambao wameishi maisha, huenda maisha ya kishua.
Bwana, Tuangalie hapo video Tiffah akiwa anashangaa mbuzi pamoja na kina Zari na Diamond Platnumz mwenyewe.
sometimes inawezekana.
Mwali anashangaa mbuzi.
Papa.
Yes.
Papa, and I even have big modules.
Is that your first time seeing them?
Yeah, they are
Okay.
This thing, tomorrow I want Bye.
Say bye to them.
I also want to buy that toys. Those toys so I can get them and see.
You want to buy goat toys?
Not real goat. Just a toy one. Let's go.
Kama ambavyo umetoka kuangalia, inaonekana kabisa kwamba watoto hawa hawajawahi kuonaga mbuzi.
Hawajawahi kuona mbuzi.
Ndugu yangu.
Maisha fulani hivi ambayo kidogo kumbe Yani kweli.
Kwa huyu mtoto alikwambia sisi sijawahi kuhisi njaa. Sijui njaa.
Usishangae kabisa. Kwa hiyo manake endapo watoto wakichukuliwa wakapelekwa hata kule mikoani vijijini wanashangaa.
Wanaweza wakasema ni wapi huku? Yaani wanashangaa afu wakija kuona wakaona labda hata vile nyumba zile za kwetu zile za kule, nyumba ndogo, kanyumba kanyasi.
Wanaweza wako kwenye dunia
Kwa mfano kuna wale kama unaenda Singida kule, ukitoka ukipita Singida hivi kwenda Shinyanga, unaenda kule kanda ya Ziwa. Kuna nyumba zile za mwanzo mwisho ni udongo, juu juu udongo na chini udongo. Si waga ni kabila gani wale wanajenga nyumba ukienda
Hadi juu.
Juu udongo na chini udongo.
Bati ni udongo.
Ni udongo. Pale Singida kule. Sasa wakifika wale watu wakashangaa sema ni wapi huku? Lakini tunaishi sisi huko, sisi ndo tunadumu mle. Sasa kama wanashangaa mbuzi, wanashangaa mbuzi, sio ni si ni nini, si ni chui, si ni simba, si hatari sana. Watoto akishua ndio hivyo ndugu yangu. Sasa utafanyeje? Kidogo nitakuwa Diamond awatembeze kwa yani walivyokuja huku wajifunze vitu vingi. Kwa baba kuna hiki na hiki, kwa baba tumeona tumekutana na hivi, kwa baba kuna mambo mengi sana tumejifunza.
Sio vitu vingine ni kuchora tu kwenye
Sio wanakuwa wanachora kwenye kitabu, si unasoma si Kao.
Kao. Kuchora.
Gote. Ona, hapana. Itakuwa wanaviona live. Hapa ni ng'ombe, ni mbuzi. Kwa Monde ana kazi sana. Watoto hao hatari sana. Kwa hiyo nifikia hatua
Ndio maana hata Diamond anasema katoto katajipiga hela haka.
Akishakuwa na ndo mwanzo huo ndugu yangu. Baba tumeambiwa tukaangalie ng'ombe, si wajui nitumie hela ya kwenda kuangalia ng'ombe. Mbona itakuwa tumie hela. Baba tumeambiwa si kuna wanyama gani wanaitwa mbuzi. Tukataka tukawaone live. Sasa hapo unajikuta hela zinazidi kutembea mdogo mdogo. Lakini ndio hivyo kwa sababu
Baba tunataka tuende kuona ng'ombe.
Anatuma hela babake. Tosi kasema hajawahi kuona ng'ombe. Wewe wenzangu akazione ng'ombe, mimi sijawahi kuziona baba kweli. Sasa Monde afu ana pesa, afu ameshatoa ng'ombe inaitwa Staki na inatembea kila siku na inagonga views, kwa nini asitume hela? Kwa hatari sana maisha. Ndio hivyo wamefurahia kidogo Zari nini.
Kutoka nje unajua kitu kimoja ambacho mimi naona ni kwamba hao watu wanakula good time sana. Yani Diamond anachukua muda wake mwingi sana kuwapa good time watoto.
Wafurahie kabisa. Yani nahisi toka amefika hawatamani hawajamisi nyumbani.
Watoto na mama. Yaani kama watu wanasema Zari amenenepa basi atanenepa mara mbili.
Ataongezeka mara mbili. Yaani wana watoto wana furaha sana. Yaani toka wamefika hakuna huenda hata hakuna hata anayelia kwamba nirudi nyumbani nimemisi, hapana. Sasa unaenda nyumbani unamisi nyumbani nini? Unapata kila kitu nyumbani au unapata mpaka na vya ziada ambavyo nyumbani ulikuwa huvipati.
Mambuzi.
Mambuzi kama unaona. Labda kamisi maumbo wale madogo.
Utakiwa hawa wapelekwe pia huko Kigoma huko wakale manini yale.
Mawese, mamgibuka, Niliona Mama Dangote bana alitumiwa, niliona aliposti ametumiwa ndo madagaa yale madagaa wale wa Kigoma.
Migebuka, mawese. Au kweli wanashaka kula hata ugali wa udaga tu.
Wa hawawezi.
Ugali wa muhogo.
Wanaweza kusema gundi man. Ugali wa muhogo gundi.
Hii ni gundi.
Mbona ngangania mikono, piga hiyo.
Hao hawajai kula ugali.
Wanapiga ugali. Lazima sio wanakula kweli hao watoto kweli ugali kweli. Ila wanapiga, ni wasile bana, wanakula. Wanakula.
Naongelea labda mama wao hajawahi kuwapikia ugali.
Hajawahi kupika ugali. Inawezekana ukuta tu machapati, manyama, manini, yani ndizi. Yani waga ni ndizi, chapati, nini, mayai, yani hayo kila siku.
Simple.
Mtoto anakuta ukikusana mtoto wa kibongo asema arushe ngumi. Akikanyaga Ya, yani akirusha ngumi kakimbinya hivi damu.
Ambaye anacheza na mbuzi kila siku.
Katoto kadogo size yake.
Kanakula ugali kidogo.
Kapiga ugali wa hatari.
Kakiondoka asubuhi kurudi yani saa saba saba hivi, kakirudi saa saba saba muda wa kula.
Tumbo kubwa. Kakivua shati tumbo limejaa. Alafu maji kanakunywa jagi zima. Kanatulia pale, kanapeka mambuzi, kanafungulia kwenye banda. Alafu Nila ni aje arushe mkono na ugaidi wake. Watu waamini. Ni hatari sana. Ndio maisha yetu sisi wa Bongo. Maisha fani ya kishikaji, tunafurahia sana sisi, tunakula burudani.
Ya, unajua mimi naonaga pia maisha fulani ya kuzeeka kwa raha ni kijijini.
Ya kabisa. Kule hamna uswahili.
Ni kupambana na uchawi tu.
Yaani kule yani manake ukishafikia umri wa ukishazeeka hata kulogwa ulogi. Lakini ukienda kijana hivi sasa hivi, ndugu yangu unapigwa ndumu unakufa mapema sana. Ukitakuwa uende kule umri kidogo umeshaenda hata wakufikiria wachawi tena kukuloga mzee sasa hapana, wanakusema mzee mtoto anakufa mwenyewe tumwache. Unaishi kwa burudani sana. Lakini ukienda sasa hivi kijana, huyu kijana anakuja kutulingishia. Kwa hiyo unapigwa nduma mapema sana. Tunakupiga tani 7 za mchanga, sisi tunasema tunaweka tu alama ya msalaba, tunatembea zetu kama kawaida.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.